Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania kuchunguza shambulio dhidi yangu, na Kamati ya Ulinzi na Usalama ilichunguza shambulio lile, ikatengewa tarehe ya kutoa ripoti yake bungeni. Ilipofika siku ya kutoa ripoti ya uchunguzi wa shambulio langu, ikawekwa kwenye orodha ya shughuli za bunge. Baadaye kidogo ikaondolewa, na ripoti ya uchunguzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatolewa mpaka leo. Kwa sio kwamba uchunguzi haujafanyika, uchunguzi umefanyika, lakini umezimwa. Watu ambao hawajachunguza na wamesema wao ni jeshi la polisi, kwa sababu wewe unakaa Washington balozi huko, unasikia?
Mimi niko serikalini na wewe ulikuwa hospitalini, unaambiwa wewe ni mwanasheria, mambo ya kuambiwa, wewe ulikuwa umepigwa.
Siku ambayo nilishambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, Spika wa Bunge aliamuru Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania kuchunguza shambulio dhidi yangu, na Kamati ya Ulinzi na Usalama ilichunguza shambulio lile, ikatengewa tarehe ya kutoa ripoti yake bungeni. Ilipofika siku ya kutoa ripoti ya uchunguzi wa shambulio langu, ikawekwa kwenye orodha ya shughuli za bunge. Baadaye kidogo ikaondolewa, na ripoti ya uchunguzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatolewa mpaka leo. Kwa sio kwamba uchunguzi haujafanyika, uchunguzi umefanyika, lakini umezimwa. Watu ambao hawajachunguza na wamesema wao ni jeshi la polisi.
Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna neno jekundu, ukigusa neno hilo utakuwa umesubscribe, lakini pia kuna alama ya kengele, ukigusa alama hiyo utakuwa umeweza kuturn on notification kwa ajili ya habari mbalimbali. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, nikukumbushe kuhusiana na tukio la Tundu Lissu kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017 Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kushambuliwa kwa risasi ambazo basi risasi hizo zilipelekea kuwa mahututi na kulazwa katika hospitali ya Dodoma, ambapo baada ya muda mfupi majira ya usiku aliweza kutolewa katika hospitali ya Dodoma na kupakizwa kwenye ndege ili kwenda kufanyiwa matibabu nchini Kenya. Kwa hapa Tanzania alipata huduma ya kwanza, lakini alivyoweza kuzuru katika nchi ya Kenya, basi tena aliweza kupatiwa matibabu, lakini baadaye aliweza kuondoka na kuelekea nchini Ubelgiji ambako mpaka sasa anapatiwa matibabu yake ya kuhitimisha. Lakini ndugu mtazamaji wangu, hapa katika habari picha hii unamuona dereva wake ambaye yeye hakupigwa risasi hata moja, lakini hapa unaona nguo ambazo alikuwa amevaa Mheshimiwa Tundu Lissu wakati wa tukio. Basi ndugu mtazamaji wangu, endelea kutizama video ambayo ikimuonyesha Mheshimiwa Tundu Lissu akitamka mwenyewe kwamba tarehe hiyo, siku aliyopigwa risasi, ndo siku ambayo atarejea nchini, na amesisitiza kwamba atakuwepo katika uchaguzi wa wenyekiti wa mitaa. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, tizama video hii.
Asante, nashukuru ndugu zako na kusikia vizuri sana hapa. Haya, asante sana. Okay, chief, tokea baadaye basi. Eh? Umemwona mzee nani? Mzee Mtinda. Haya, yuko hapa namuona. Haya basi, baadaye kamanda. Haya, bye bye. Haya, people. People. Mmeridhika? Kwa mara ya kwanza siku inarudi Tundu Lissu imetangaziwa Ikungi.
Na Mheshimiwa Nape Nnauye kule jijini Dodoma bungeni ameweza kuwasha moto kuhusiana na waliohusika katika shughuli nzima ya korosho na kuitaka serikali iweze kumwagiza mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Assad kwa ajili ya kufanya uchunguzi.
Korosho sahihi, korosho inaweza kutumika. Huu ni uongo. Tukiendelea kusema uongo huu na bado hatuoni aibu, tunaendelea kubaki, sio sawa. Ndio maana wito wangu, leteni sheria tuipitie upya, CAG aende akakague, lakini waliotukoroga wawajibike na Msipowajibika tutaleta hoja hapa.
Usisahau kusubscribe na kuturn on notification.
Asante sana mheshimiwa.